Wafanyakazi Chuo Kikuu cha Iringa kueleza faida za chama cha ushirika wa akiba na mikopo. Zaidi ya watu 7 waripotiwa kupoteza maisha katika maandamano ya kupinga mswada nchini Kenya. Na katika michezo na burudani, nusu fainali kati ya Media FC dhidi ya Nandi Glee Community kupigwa Kigonzile. Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital, karibu ungane nami katika taarifa ya habari iliyosheheni habari kemkem. Utakuwa nami Boaz Martin. Karibu. Chama cha ushirika wa akiba na mikopo kwa wafanyakazi kimekuwa na mchango mkubwa sana kwa wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Iringa, kwani kinawasaidia wafanyakazi hawa kujikimu kiuchumi pamoja na kuweka akiba zao binafsi kwa ajili ya malengo yao. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Akulini Masawe.
Wafanyakazi wa chuoni hapo wameeleza na kuzungumza na UoI Digital namna ambavyo chama hiki kimekuwa na msaada mkubwa kwao na kuwanufaisha pia kutatua changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakikumbana nazo.
Na malengo ya SACCOS yetu ni kusaidia au kuwainua wanachama wetu au wafanyakazi wetu kiuchumi. Lakini katika SACCOS yetu tunakutana na changamoto mbalimbali ambazo huwa ni za kawaida kabisa.
Kwa kimsingi ni chama ambacho kinasaidia sana wafanyakazi katika mahitaji mbalimbali. Yawezekana pia ukitaka kufanya biashara zako unaweza kwenda pale SACCOS ukachukua kiwango ambacho unahitaji mara mbili ya kile kiwango ambacho umeweka ukafanya mambo yako. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunasema kwamba SACCOS inatusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kutatua matatizo mbalimbali, lakini pia kuweza kujiendeleza kiuchumi na kimaisha kwa ujumla.
SACCOS ni mkombozi kwa wafanyakazi kwa sababu huwa inatupatia nafuu ya maisha pale ambapo tunakuwa tunahitaji msaada hasa wa kifedha. Tukienda kuomba mkopo tunapewa, tukishapewa tunatimiza haja zetu, mahitaji yetu, maisha yanaendelea.
Hayo ndio yalikuwa baadhi ya maoni ya wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuhusiana na UoI Workers SACCOS, jinsi wanavyonufaika kupitia SACCOS hii. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Akulin Masai kwa UoI Digital.
Taarifa yake Valentina Ngaiza inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa na Samira Mohamed.
Akizungumza na UoI Digital amesema lengo la kufanya maonyesho hayo ni kuweza kujua ni kwa jinsi gani wanafunzi hao wameelewa somo hilo la ujasiriamali ili kuweza kuwasaidia wakimaliza masomo yao wasiwe na changamoto ya ajira kwa sababu watakuwa na uzoefu wa kutosha.
Ni umuhimu wa mtu kufanya vitu kwa vitendo. Ukimaliza chuo utaombwa experience ya miaka 3 na zaidi. Experience hauwezi kuipata ukiwa umemaliza tu chuo na hujafanya kitu chochote. Kwa kupitia hizi program za vitendo mwanafunzi anapata both, anapata marks nzuri kama amefanya vizuri kwenye projects, lakini pia na uzoefu. Kwa mfano kwenye mifumo ya chuo au darasani unatakiwa uunde group na wenzako mfanye assignment. Mimi siwaundishi wanafunzi magroup, na waundisha team companies. Vikundi vinaitwa na vita makampuni. Kwa hiyo wanakuwa na jina lao. Badala ya kujiita group number 1, kwa mfano na vijana wangu wametengeneza wine wanajiita Splendor Company. Splendor Company wametengeneza wine na wana manager, wana secretary, wana finance officer, wana majukumu yote ya kikampuni. Akimaliza hapa anaweza akaniambia kabisa, na experience ya miaka 3, nimesoma Bachelor University of Iringa, na experience ya miaka 3, nimefanya kwenye kampuni ya nini ya Splendor. Kwa hiyo anaweza kufanya vyote, akaajiriwa lakini pia akajiajiri.
Nao wanafunzi wa ujasiriamali chuoni hapo wanaotarajiwa kuonyesha bidhaa zao wamesema kuwa wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao kwa wanafunzi wenzao na jamii kwa ujumla.
Tumejiandaa vizuri kuelekea siku ya maonyesho tarehe 28 mwezi wa 6 katika Chuo Kikuu cha Iringa. Tuna mikakati mikubwa na tunatamani kuwa wafanyabiashara wakubwa hapo baadaye.
Kuelekea tarehe 28 ya University of Iringa, maonyesho ya University of Iringa, tumejiandaa vizuri kwenda pale kutambulisha product zetu, biashara zetu, namna gani tunazifanya.
Na hiki ndio kituo cha ujasiriamali Chuo Kikuu cha Iringa, Kiota Hub, ambapo siku ya Ijumaa wanafunzi wa chuo hiki wataonyesha biashara zao mbalimbali ambazo wamezitengeneza wao wenyewe. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Samira Mohamed kutoka UoI Digital.
Asante sana Samira Mohamed kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na sasa tuelekee katika anga la kimataifa.
Kutokana na maandamano ambayo yalikuwa yakiendelea nchini Kenya kutokana na mswada wa fedha ambao umezua migogoro kati ya viongozi wa serikali na wananchi wa Kenya katika maeneo mbalimbali ya nchini humo na pia nje ya nchi. Rais William Ruto akiwa anahutubia taifa amesema kuwa hatosaini tena mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 na huo ndio msimamo kama taifa la Kenya kwa pamoja. Hata hivyo, Rais William Ruto ameomba wabunge kuandaa bajeti nyingine ya fedha ambayo itawasaidia wananchi wote na serikali kwa ujumla.
And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly.
Wananchi wa Kenya walisema kwa sauti kubwa kwamba hawataki chochote kuhusiana na mswada huu wa fedha 2024. Nimekubali na hivyo sitosaini mswada wa fedha 2024 na kwa hiyo utaondolewa, na nimekubaliana na wabunge kwamba huo ndio msimamo wetu wa pamoja.
Takriban watu milioni 5 wanakabiliwa na uhaba wa chakula huko nchini Haiti kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo. Aidha, vikosi vya wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali kama vile Kenya vimewasili katika nchi ya Haiti ili kuhakikisha wanaleta amani pamoja na kulinda maeneo mbalimbali ya serikali. Hata hivyo, waziri mkuu wa nchi ya Haiti amesema ahidi kuichukua tena nchi hiyo ili kuleta amani katika taifa lake.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusi endelea kuwa nasi. Ukiwa ni mwendelezo wa michuano ya First Day katika hatua ya nusu fainali, mchezo kati ya Media FC dhidi ya 9 Degree Community kupitia wadau mbalimbali wametoa maoni yao na kuelezea shauku zao kuelekea michuano hiyo. Tuungane naye Sylvester Mtafya kwa habari zaidi.
Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa katika viwanja vya Kigonzile huku kiongozi mkuu wa kamati ya michuano ya First Day ameeleza jinsi walivyojipanga kuingia fainali kwa vikosi vya timu zote mbili.
Uongozi tumejipanga katika kuimarisha vifaa vya kwenye uwanja kama kuweka nyavu na kukodi marefa kwa ajili ya michezo hiyo yote miwili, na tumesisitiza kwa wachezaji hasa katika kuchangia ile michango ili ikidhi vigezo na kupatikane mshindi na apewe na zawadi.
Kocha wa timu ya Midi FC ameeleza jinsi timu yake ilivyojipanga katika mechi ya nusu fainali kwa wachezaji wake wapo tayari kwa mchezo.
Kuelekea katika mchezo huu wa kesho wa first competition dhidi ya Commit na Degree, kwangu mimi nimeweza kujiandaa vizuri kuweza kukabiliana na mchezo huu kwa sababu hatuna ligi lingine la kuweza kuleta manufaa katika kitivo chetu, kilichobaki ni ligi hili. Kwa hiyo ukiangalia hata mchezo wa kwanza tulivyoanza, mchezo wa pili na leo na kesho ndio kucheza mchezo wetu wa nusu finali dhidi ya Community na DP, malengo yetu ni kuweza kuchukua taji hili. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kama DFC tumejiandaa, tunachosubiri ni kesho ije vizuri, lakini pia naomba wachezaji walale vizuri, waamke vizuri, wawe na afya nzuri ili kuweza kupata matokeo katika mchezo unaokuja.
Naye kapteni wa timu ya Nine Degree Community amesema wamejipanga kumkabili mpinzani wake japokuwa baadhi ya wachezaji wake wapo nje kutokana na majeraha.
Ya mpinzani wetu wa kesho, unajua kwenye timu na kama sisi na kocha wetu tulivyojipanga, siku zote inakuwaga ni ushindi. Na hata ukiangalia feedback ya nyuma ya mechi tuliocheza, wapinzani tuliwafunga goli 4. Nadhani hapo na sisi na hii timu tunacheza nao kesho, sio mara ya kwanza kuwafunga, tulishafungaga sana yani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri na mazoezi tumefanya ya kutosha. Hata jana pia tulikuwa ground tumefanya mazoezi na watu wa kule kule Kigonzile na
Haya ni maoni ya viongozi wa kuelekea nusu fainali ya First Day itakayochezwa katika uwanja wa Kigonzile siku ya Alhamisi. Mimi ni Sylvester Mtafya, UoI Digital.
Shukrani sana Sylvester Mtafya kwa habari hizo za viwanjani. Na sasa tupate msamiati wa leo kutoka kwake Anastasia Filimbi.
Lugha.
Ya taifa ni kitambulisho cha taifa husika. Ndivyo ilivyo hata kwa Watanzania. Lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa na ni nembo ya Watanzania. Popote pale utawakuta wanazungumza Kiswahili. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga kujifunza lugha na misamiati kutoka kwenye lugha ya Kiswahili. Moja kwa moja ningependa tukaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakienda kutoa maana ya msamiati kisangati.
Leo nitaenda kutoa maana ya msamiati kisangati. Ni hali ya mtu kujisikia vibaya.
Tatu. Niko mbele yenu kutoa maana ya neno msamiati kisangati. Kisangati ina maana hali ya mtu kujisikia vibaya.
Lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na hapa ndo tamati na mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo. Na msamiati wa leo ulikuwa ni kisangati, wenye maana mtu anayependa kutumia vitu vya wengine lakini vya kwake atoi. UoI Digital, tuwabalike kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati kisangati. Nami ningependa kutunga sentensi kupitia msamiati kisangati. Vijana wengi ni visangati kwa sababu ya kukosa kazi. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa siku ya leo. Mpaka hapa tumefikia tamati ya taarifa hii ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na YouTube @UoIDigital. Na kabla sijamaliza, nikuachie wasaa usemao, hujachelewa kuanza upya katika maisha, ila utachelewa endapo kama utaendelea kufanya kitu kile kile kisichokupa matokeo. Ulikuwa nami Boaz Martin, nyuma ya kamera ni Emmanuel Charles. Nikutakie mapumziko mema ya weekend. Asante na alamsik.